Karibuni sana katika mkutano wetu huu. Tutaenda kuangalia shangwe katika afya.
Ya, nimeongozana na medical missionary anaitwa Elizabeth.
Karibu.
Nitakuwa nawahusisha medical missionary wote walioko Dodoma na ninapenda kualika wote walioko Tanzania ili tuwe katika timu moja tukiwa na mshikamano ili kubadilisha mitindo mibaya, mitindo ya maisha ili kuleta afya bora. Leo tutazungumza juu ya lishe bora au chakula bora.
Lakini daktari, kuna amri za afya. Wengi hufahamu kuhusu amri 10 za Mungu zinazotuongoza, lakini kuna amri za afya. Hizi amri za afya zinatuongoza vipi ili sisi tuwe na shangwe katika afya yetu?
Amri za afya ni kuhusu chakula bora, kuhusu mazoezi, kuhusu hewa safi, kuhusu mwangaza wa jua, kuhusu kunywa maji kiasi, na mwisho kabisa, lakini ndio zaidi, kumtegemea Mungu.
Asante. Leo tutaangalia kuhusiana na lishe, jinsi gani tunaweza kula na kupitia lishe tukawa na afya bora na tukawa na shangwe katika afya zetu na tusipate maradhi. Chakula bora ni kipi ambacho kinapaswa kuliwa kwa siku nzima kwa mtu mzima?
Chakula bora kinatakiwa kiwe na uwiano, kama tunavyosema chakula chenye pembe nne. Pembe ya kwanza ambayo ni chakula cha kwanza kabisa ni chakula cha wanga. Ya pili ni chakula cha protini. Ya tatu ni chakula cha mafuta, na nne ni madini na virutubisho vitamini. Huwezi kuwa na lishe bora ukiwa unakunywa kwa mfano uji tu wa mahindi. Inatakiwa pia uwe na vyakula vyenye protini kama maharage, kunde, mbaazi, njegere, soya, na inahusu uwe pia na matunda na mboga za majani.
Lakini mlo wa asubuhi unapaswa kuwa na vitu gani? Kama ni protini, kama ni mboga mboga ambazo zina vitamin, lakini pia matunda, na kiwe kina uwiano upi?
Mlo wa asubuhi ndio mlo mkubwa kuliko yote na ndio mlo ulio na maana kuliko yote ili mtu aweze kuwa na afya nzuri. Anza siku kwa kifungua kinywa kizito. Chakula cha asubuhi kinatakiwa kiwe kwa wingi na kwa thamani, kiwe nusu ya chakula chote utakachokula siku nzima. Wachina wanasema kula chakula cha asubuhi chote wewe mwenyewe, lakini mchana mgawie rafiki yako, lakini usiku wape adui zako. Kwa hiyo milo miwili ndiyo mapendekezo ya afya, isipokuwa watoto wadogo wanaweza kuwa na milo mingi. Kwa mfano yule anayenyonya anaruhusiwa kunyonya wakati wowote anapotaka, lakini wale wakubwa wakubwa wanaweza kuwa na hata milo minne. Lakini watu wazima kuanzia miaka 15 na kuendelea wanatakiwa wale milo miwili tu. Mlo wa tatu unaweza kuwa tunda moja tu au mboga za majani.
Daktari,
Tumesema kifungua kinywa, lakini tungesema chakula cha asubuhi au msingi ndio vizuri. Kama unaenda kulima na trekta, huweki petroli wakati unarudi jioni unaliweka garage, bali unajaza petroli asubuhi ndio unaweza kwenda kulima. Hivyo hivyo afya zetu zinadai kwamba asubuhi ule chakula cha kushiba, halafu ikiwezekana hata usile baada ya hapo, lakini unaweza ukala lunch ambayo ni nusu ya kile chakula ulichokula asubuhi.
lakini mara nyingi watu wengi hatuwezi Kula chakula asubuhi vizuri. Mtu huweza kula labda saa 4 au saa 5 asubuhi, badala angekula saa 2 au saa 3 asubuhi. Hii ni kwa nini?
Watu wengi hata hawawezi kuangalia chakula asubuhi kwa sababu ya mila na desturi zaidi. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kwamba wamekula usiku chakula kingi, kwa hiyo asubuhi bado chakula kile hakijamalizika tumboni, kwa hiyo hawawezi kula chakula cha asubuhi. Ndio sababu tunapendekeza usiku uepuke kula usiku, au kama unakula baada ya kazi, labda unarudi kutoka kazini saa 10, basi kula hiyo saa 10, lakini usile tena mpaka kesho asubuhi. Kile chakula mnachopika jioni, wakina mama, pikeni kile chakula halafu kiwekeni kwenye hot pot mpaka asubuhi ndio watu wale. Lakini ikiwezekana pia hata ukila chakula baridi haina neno, bora tu umepika chakula ukakifunika. Ni bora ukala chakula baridi kuliko kutokula asubuhi.
Asante. Ya, inawezekana wakati mwingine mtu anaweza akaamka asubuhi akasema mimi sina njaa. Tumegundua kwamba sababu ni kwamba chakula bado kipo tumboni, usiku chakula hakisagwi kwa spidi ile kubwa, kinasagwa taratibu sana. Kwa hiyo asubuhi mtu anaweza kusema sina njaa, hivyo wengine huweza kuvusha yale masaa ya kula akala mchana tu.
Ndio watu wanasema hawana njaa, lakini wakati mwingine wana njaa, lakini tumbo tu linakataa kwa sababu ya mila na desturi. Tumbo nalo linahitaji kupumzika. Usiku viungo vyote vinatakiwa vipumzike pamoja na tumbo kupumzika. Kwa hiyo ukilipa chakula likawa lina meng'enya chakula usiku kucha, asubuhi litakataa usile chakula, hutasikia kula. Kwa hiyo tupumzishe matumbo yetu usiku ili tuweze kula asubuhi, na kuna faida nyingi. Labda na wewe ungezisema.
Asante. Mara nyingi tunapaswa kulala tukiwa na tumbo wazi, kwa sababu endapo utakula sana usiku, asubuhi utaamka ukiwa huna hamu ya kula, na mara nyingi hautasikia kwamba kuna uwezekano wa kuwa na njaa, hivyo utalazimika kuja kula mchana au usile kabisa. Kuna faida nyingi za kula chakula cha asubuhi, na hizo faida tukizitambua leo, naamini tutafanya mabadiliko kwa hili swala la lishe. Karibu daktari.
Hasa tuzingatie kuwalisha watoto asubuhi. Huboresha kumbukumbu na usikivu. Mtoto asiyekula akienda shule na njaa hawezi kusikiliza masomo vizuri, lakini huupatia nguvu kwa siku nzima, huboresha kinga za mwili, hupunguza ugonjwa wa moyo wa kufa ghafla. Hili la nne ni kitu ambacho ni cha ajabu. Ugonjwa wa moyo, watu kufa ghafla, unatokea kwa mara nyingi sana siku hizi, na wataalamu wamefanya utafiti wakaona kwamba watu ambao hawakula breakfast wanapata kufa ghafla kwa moyo, tunaita shambulio la moyo au heart attack. Inatokea zaidi kwa wale ambao hawakula chakula asubuhi. Sasa zaidi ya hapo inabidi utafiti ufanywe zaidi, lakini ni kwamba watu kuwa na mafua na vikohozi mara kwa mara ni kwa sababu mili yao haina kinga ya kutosha. Kama tungekula chakula cha asubuhi tungeepuka maradhi mengi, hata COVID.
Asante daktari, lakini tunaweza tukajiuliza kwamba kifungua kinywa au chakula cha asubuhi kinachofaa ni kipi kwa mtu mzima?
Chakula cha asubuhi kama nilivyosema kwamba kiwe chakula chenye uwiano wa pembe nne, yaani kiwe na virutubisho vyote vinavyohitajika, Kujenga mwili. Sasa pale naona picha, kuna matunda, kuna maharage, kuna jamii ya nafaka. Soma Mwanzo 1:29 tunaona kwamba Mungu alisema tule aina zote za mbegu na aina zote za matunda. Sasa hapa Tanzania watu wengi wanakula mahindi peke yake. Mahindi yana ukosefu wa aina mbili za protini, moja inaitwa lizini na ingine inaitwa tryptophan. Sasa hii lizini ni protini inayojenga mwili, lakini hii tryptophan ni protini inayosababisha mishipa ya fahamu kuwa na viunganishi ambayo tunaita neurotransmitters. Viunganisho hivi ni kwamba mtu ambaye hakupata hii tryptophan atakuwa na msongo wa mawazo na atakuwa na shida ya magonjwa mengine ya ubongo. Kwa hiyo chanzo cha umaskini ni kutopata hiyo vitamini, na hiyo vitamini pia inapatikana kwenye vitamini B namba 3. Mtu akikosa hii vitamini anakuwa na ugonjwa wa akili. Lakini watu wengi, kwa mfano asilimia zaidi ya 60 ya watu wanaoenda hospitali ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na watu wengi wanaugua lakini hawajijui. Mtu akiwa na hasira haraka sana ana msongo wa mawazo. Lakini kuna aina nyingi za msongo wa mawazo. Kwa mfano, unataka kuamka lakini huamki. Unashindwa kufanya maamuzi muhimu. Tatizo kubwa la watoto kutofanya vizuri shuleni, moja tatizo kubwa zaidi ni msongo wa neva au msongo wa ubongo. Tukisema msongo wa mawazo ni usongo wa ubongo. Kwa hiyo kifungua kinywa kiwe nusu ya chakula chako cha siku nzima, lakini sio kifungua.
Asante daktari, tumeongea kuhusiana na mtu mzima, lakini kuna protini za mimea ambazo tunaziona pale. Je, zina manufaa gani katika miili yetu?
Ndio watu zamani walifikiri kwamba kuna protein first class au number 1 na kuna protein number 2. Walifikiri protein za wanyama ni number 1 na za mimea ni number 2. Lakini wanasayansi wameonyesha kwamba sio mmea mmoja unaweza kupungukiwa na kitu fulani, lakini ukila mimea mingi unapata vitu vyote. Kwa mfano, ukichanganya unga wa mhogo na unga wa mahindi unapata sawa na nyama, kwa sababu mahindi yanafidia ile protini isiyoko kwenye mhogo na mhogo unafidia ile protini iliyopungua kwenye mahindi. Lakini pia unatakiwa pamoja na mhogo na mahindi uwe na ngano au ulezi au mtama. Hivyo vitu vina protini nyingine ambayo haipo kwenye mahindi na haipo kwenye mhogo. Hiyo ndio hiyo ninayosema inaitwa tryptophan. Kwa hiyo lakini ukila maharage yanayoitwa soya, haya yana protini zote sawasawa na nyama au sawasawa na maziwa na mayai. Kwa hiyo kuna mmea mmoja ambao unaweza kuula badala ya mayai, badala ya mahindi na badala ya mhogo. Lakini kwa wengi wetu hatuwezi kuipata hiyo soya, haijakuwa pote pote Tanzania, lakini kwa sasa hivi inapandwa kule Rukwa, Mbeya na Iringa na hata Kilimanjaro inapandwa na inaendelea kupandwa kwa wingi. Lakini sasa jambo muhimu sana ni kwamba huwezi kuambia watu waache kula vyakula walivyozoea waanze kula vyakula vipya. Kwa hiyo katika vyakula tulivyozoea inatakiwa tuchanganye. Kwa mfano, viazi vitamu ndio chakula bora kuliko vyakula vyote duniani. Unaweza kuishi kwa viazi vitamu tu kama ni mtu mzima. Kwa mtoto la, mtoto lazima apate maziwa. Kwa hiyo tuseme hivi kwamba kula nyama, maziwa au mayai ni kwa sababu huwezi kula mimea ya kutosha.
au huwezi kuchanganya mimea mbalimbali katika chakula chako. Na sasa kwa sababu mayai, maziwa na nyama vinaambatana na magonjwa mengi, hasa magonjwa ya moyo, kisukari na kansa, tunashauri watu waanze kupunguza nyama na waanze kuongeza vyakula vya mimea. Hatusemi kwamba ni dhambi kula nyama au kula mimea, lakini tunatakiwa tuanze kupunguza kidogo kidogo, na hatimaye tutahitimu, tutakuwa vegetarians. Kwa hiyo mpango wa Mungu ilikuwa watu wawe vegetarians, na Mama White anatuambia Mungu aliruhusu watu wale nyama ili kupunguza urefu wa maisha, na punde tu baada ya gharika urefu wa maisha ulipungua nusu, lakini wakati wa Ibrahimu ulikuwa umeshapungua mara 5. Sasa hivi urefu wa maisha unaongezeka kidogo kwa sababu watu wanaanza kufuata sheria za afya. Kule Uingereza hata Marekani sasa karibu theluthi ya watu wote ni vegetarians, hawali nyama. Lakini kule India na China ambapo walikuwa hawali nyama kabisa kwa sababu ya dini yao, wakiamini kwamba ng'ombe ni Mungu, sasa wameanza kula nyama kwa wingi na haya magonjwa yamewashambulia kwa wingi.
Kuna aina za protini ambazo zinatokana na mimea ikiwemo karanga na mbegu za mchicha. Kwa kina mama wanaweza wakawasagia watoto wao mbegu za mchicha katika ule unga wao wa uji, lakini pia anaweza akachanganya na nafaka mbalimbali za mikunde katika ule mchanganyiko wa lishe ya uji wa mtoto au uji wa familia.
Tumeshasema juu ya soya na juu ya lishe ni kwamba hizi zote ni aina za mikunde: soya, choroko, maharage na karanga. Lakini kuna karanga za miti kama korosho, almond na zinginezo. Kwa hiyo kwa kweli tuna utajiri mkubwa katika mimea unaoweza kufanya tusile nyama au tusile mayai wala tusile maziwa. Lakini sasa tasema kwamba katika vyakula vya wanyama wote, nyama nyekundu ndiyo ya hatari zaidi. Kwa hiyo wakati tunajifunza kuacha kula nyama, tunaanza kula nyama nyeupe, yaani kuku na samaki. Na tuna maziwa, tunaanza kupunguza mafuta kwenye maziwa au kupunguza kiasi cha maziwa tunachokunywa kila siku. Halafu tukihitimu hiyo, tunaenda hatua ingine labda ya kuacha mayai. Maana katika mayai na maziwa, mayai yana hatari zaidi. Halafu baadaye tunaweza kuacha maziwa ya ng'ombe tukatumia maziwa ya soya, yani maziwa yanayotokana na mimea. Na ni ajabu sana kwa tunamtukuza Mungu kwamba mimea inaweza kutengeneza maziwa yanayofanana na maziwa ya ng'ombe. Huo ni soya, hata ufuta unaweza kutengeneza maziwa pia, na choroko. Sorry, sio choroko, lakini nasema nani hii korosho. Korosho zinaweza kutengeneza maziwa ambayo yanafanana na maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo ni kwamba tu ni sisi kujishughulisha ili tupate utaalamu huo. Lakini hata mafuta ya mimea ni mazuri kuliko mafuta ya wanyama. Kwa hiyo kwa ajili ya kupika tungetumia mafuta hayo: karanga, alizeti, ufuta, mbegu za maboga, korosho na mafuta ya michikichi na mafuta ya nazi. Pamoja na kwamba mafuta ya nazi na mafuta ya mawese yanaganda, lakini kuganda kwake sio kukubwa kama kule kuganda kwa mafuta ya maziwa au mafuta ya nyama. Na pia hayana cholesterol, yani helemu, yale mafuta mabaya yanayoleta magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunaweza kutumia mafuta ya mimea tukawa salama zaidi. Lakini sasa hivi watu wametumia Blue Band au majarini, yani majarini, wakifikiri kwamba ni mafuta ya mimea, lakini kule kuyagandisha tu kunayafanya yawe sawa na mafuta ya ng'ombe. Kwa hiyo ni usibweteke sana kutumia majarini ukifikiri unatumia mafuta ya mimea.
Yale yameharibiwa, ile wanaita kuyagandisha, ni chemistry fulani ambayo yanayafanya yawe na madhara kwenye moyo kuliko hata mafuta ya wanyama.
Asante, natumai tumetambua, na hasa sisi kina mama na kina dada wapishi nyumbani tutambue kwamba mafuta ambayo tunapaswa kuyatumia kupikia nyumbani ni mafuta ya mimea. Lakini namna gani daktari, kuhusiana na vyakula ambavyo havijakobolewa leo vimekuwa ni vyakula ambavyo vinalika kwa wingi sana. Hata mchele watu hawatambui kwamba ule mchele anapokula ni sawa na aliyekula sembe, ule wali anapokuwa anakula ni sawa na aliyekula sembe. Vipi kuhusiana na hili?
Tusikoboe vyakula, tusipoteze kile kizazi katika mahindi, katika mchele. Watu wengi wanasema nataka labda mimi ni mgumba, nataka watoto. Sasa wewe kwa nini unakula chakula ambacho hakina kizazi, lakini wewe unataka uzae? Lakini sasa wengi wetu hatutaki kuzaa, tumeshazaa ya kutosha, lakini tunakula vyakula visivyokobolewa ili tupate nguvu ya kuzalisha mali. Ukilinganisha watoto wanaokula dona na wanaokula sembe, maendeleo yao katika shule yanakuwa hafifu, kwa sababu yale mafuta ya mimea ambayo unayatupa unapokoboa ni mafuta, na zile rangi unazokoboa ndio dawa ya kuzuia magonjwa kama magonjwa ya kansa, kisukari, magonjwa ya moyo, yanazuiwa na hivi vitu ambavyo tunaviita kemikali za mimea ambavyo viko katika rangi za mimea. Kwa hiyo kula kwa mfano ulezi ulio na rangi ni bora zaidi kuliko kula au kula mahindi ya njano ni bora kuliko kula mahindi meupe. Kula mapera ya mekundu ni bora kuliko kula mapera meupe. Kwa hiyo hapo kidogo nimewaponda wazungu na watu wote wanaotaka kuwa weupe. Nadhani muda wetu umepotea. Kwa hiyo rangi Mungu ameiweka kama dawa ya kutulinda na magonjwa.
Asante.
Kwa hiyo tusitupe hizi rangi kwa kufanya chakula cheupe, labda tukisema ni kweli kwamba shati nyeupe bado ni ya kupendeza kuliko shati nyeusi, lakini ngozi nyeusi kwa mtu ni bora kuliko ngozi nyeupe. Hiyo tutaeleza tunavyoendelea na masomo ya afya.
Asante daktari. Tunaona kuna mchele wa brown pale. Nenda supermarket, kwa sababu mchele huu wa brown haupatikani sana sokoni. Nenda supermarket, kama haufahamu ulizia brown rice, utaoneshwa brown rice na itakuwa ni rahisi wewe kugundua na kwenda mashineni ukiwa na mpunga wako kumwambia kwamba nikobolee, uniachie kile kiini, usiwe mweupe kama huu ambao tumeuzoea ambao uko sokoni kwa wingi.
Ndio nikienda kununua mchele wa brown wanasema ule mchele wa wagonjwa wa kisukari. Huu mchele sio wa wagonjwa wa kisukari, ni kwa sababu wagonjwa wa kisukari wanashauriwa na madaktari kwamba wao wanahitaji vitamini zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo ikiwa mtu ni mgonjwa anahitaji zaidi chakula bora kuliko asiye mgonjwa. Ikiwa ni mzee pia anahitaji chakula bora zaidi kuliko watu wengine. Lakini ikiwa mtu ameugua, kwa mfano ameugua ugonjwa kwa muda mrefu, basi huyo anaweza kupewa asali au maziwa kama dawa, kwa sababu mwili wake hauna nguvu ya kutumia vyakula vigumu. Lakini pia ni kwamba katika vyakula vyote kuna dawa. Siku zingine nitawapa dawa kwenye vyakula, lakini niseme tu dawa moja tu kwa leo kumalizia, ni kwamba mtu alikuja tu juzi ameumwa na nge, ameumwa na tandu, analia maumivu sana. Basi nikamsugua kitunguu saumu tu pale pale kwenye mahali alipoumwa na akapona hapo hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika chakula ambavyo ni dawa, na hasa
Asante. Asante. Kuna vyakula daktari ambavyo vina nyuzi nyuzi, na hii inaonyesha kwamba tunapaswa kula vyakula vikiwa katika hali yake ya ubichi au tunda kama tunda kuliko kunywa ile juice, kwa sababu tayari inakuwa imeshatolewa zile nyuzi nyuzi.
Hii inasaidiaje katika mmeng'enyo wa chakula tumboni?
Ndio. Nadhani muda wetu umeisha, lakini ni kweli kwamba tunapokoboa tunatupa nyuzi nyuzi. Lakini nyama ingawa inaonekana ina nyuzi, lakini nyama haina hizo nyuzi nyuzi zinazolinda tumbo letu, zinazosafisha matumbo yetu. Kwa hiyo kuna faida ya nyuzi nyuzi.
Asante, karibu tena hapo kesho tutakapoona namna ambavyo tiba rahisi zinazopatikana katika vyakula.